Karibu sana mpendwa mfuatiliaji wa vipindi vya afya kutoka hapa Topten TV. Leo napenda tujifunze tiba lishe, jinsi ya kujitibia maradhi mbalimbali hapo nyumbani kwa tiba lishe. Lakini kabla sijaenda kutoa jinsi ya kujitibia, naomba nitoe ukakasi kidogo kuhusu tiba lishe na tiba mbadala. Watu wengi sana huwa wanachanganya, hajui kipi ni kipi, kuwa tiba lishe ni nini, tiba mbadala ni nini. Sasa tunavyozungumza tiba lishe, tunakusudia jinsi ya kutumia chakula kama dawa, jinsi ya kutumia chakula kujitibia maradhi yote yanayotusumbua. Hiyo ndio tiba lishe. Lakini tiba mbadala ni jinsi ya kutibia maradhi mbalimbali, tiba mbalimbali zinazotuzunguka. Zinaweza zikawa chakula, zinaweza zikawa mawe, zinaweza zikawa magome, zinaweza zikawa upepo, zinaweza zikawa jua, kitu chochote kinachotumika kama dawa ambako hakiko kwenye mfumo rasmi ule wa tiba, ndio tunaita tiba mbadala. Kwa hiyo tiba mbadala ni mjumuisho wa vitu mbalimbali vinavyotumika kutibia. Lakini tunavyosema tiba lishe, tunazungumzia kutumia chakula kama dawa. Kwa hiyo leo kwenye video hii tunaenda kuzungumzia jinsi ya kutumia chakula kutibia maradhi mbalimbali. Nafikiri mpaka hapo tuko pamoja. Tunavyozungumzia jinsi ya kutumia chakula kama dawa, hii ndiyo njia mama, ndiyo njia ambayo Mungu ametuumbia tuifuate kuweza kujitibia maradhi yetu. Ndani ya mwili wa kila mmoja yupo dokta. Yaani mwili wako wenyewe ndio dokta. Unajua kuwa leo unaumwa hiki na jinsi ya kuweza kukifix wenyewe. Haya mambo mengine huwa tunaongezea tu, lakini mwili wenyewe unajua jinsi ya kutibia, jinsi ufanye nini kuweza kutibia vitu ambavyo vinatusumbua ndani ya miili yetu. Sisi tumekuwa tukiipa hayo maradhi au hayo matatizo yanayotusumbua, tumeyapa majina. Tumeyapa kisukari, tumeyapa pressure, tumeyapa homa ya ini, tumeyapa sijui majina gani. We unayajua majina ya maradhi. Lakini mwili wetu wote unajua kuwa hii ni shida. Yaani unajua kuwa hapa huwa hapakai hivi, hapa panatakiwa kukaa hivi. Kwa hiyo wenyewe unajua jinsi ya kufix. Wewe unavyoita kisukari, yenyewe inajua kuwa kitu fulani ndo hakiko sawa, hapa natakiwa kukifix. Sasa ili uweze kufanikiwa kuweza kujitibia maradhi yote kwa kutumia yule dokta wako wa asili aliyeko ndani ya mwili wako, unatakiwa kuyazingatia mambo mawili. Jambo la kwanza, unatakiwa kufanya usafi kwenye mwili wako. Maradhi mengi yanayotusumbua sasa yanatokana na uchafu, mwili wetu kuwa mchafu tu. Sawa sawa, kuwa mchafu. Kwa hiyo tunatakiwa kuusafisha mwili wetu. Sasa unaniuliza, nitausafishaje mwili wangu? Ninatumia fagio gani? Ninatumia sabuni gani? Au ninatumia mswaki? Kazi ya kusafisha mwili wako sio kazi ya kwako, lakini ni kazi ya mwili wenyewe. Mwili wenyewe ndio unajua hiki nikiache, hiki nikitoe. Kama vile ambavyo wewe unakula ubwabwa au unakula viazi alafu huko unaona imetoka kitu ambacho kina harufu mbaya, ni mwili ndio unajua kuwa hiki sasa sikitaki. Vivyo hivyo tunatakiwa tu tuupe nafasi mwili wetu wa kukagua, kupita kila sehemu kukagua kuwa hiki nakitaka, hiki sikitaki. Ni kazi ya mwili wetu wenyewe. Sasa ili tuweze kuupa mwili wetu nafasi ya kuweza kukagua hivyo vitu ambavyo havitakiwi ndani ya mwili wetu na kuweza kuviondoa, maana yake tunatakiwa kuupunguzia mwili wetu kazi nyingine. Na kazi nyingine ni ipi? Ni kazi ya kumeng'enya. Yaani mwili huwa unapata muda mwingi wa kumeng'enya. Ikiwa unafanya kazi kubwa sana ya kumeng'enya, maana yake utapata muda kidogo sana wa kuweza kuanza kukagua mwili wako una shida gani. Lakini kama tutakuwa tunaupa mwili wetu chakula kidogo, tafsiri yake mwili utakuwa unapata nafasi kubwa sana ya kujichunguza na kujikagua na kuweza kufiksi hayo matatizo. Hapa sasa ndio huwa kinakuja kile kipengele cha kufunga. Tunashauriwa kufunga. Tunavyosema kufunga, maana yake tutakuwa tunakula kidogo, alafu muda mrefu zaidi tutakuwa tunakaa bila kula.
Sasa pale tunapokaa bila kula, maanake tunaupa mwili nafasi ya kutumia vizuri kile chakula ambacho tulikula, lakini vile vile tunaupa mwili nafasi ya kuanza kukagua sasa, kujikagua wenyewe, kuwa hapa kuna nini, hiki hakitakiwi, hiki nitoe, hiki hivyo, ndio ule uchafu wote utaondolewa. Hiyo process ya mwili kujikagua na kuondoa uchafu kwa kizungu inaitwa detoxification, ambayo sasa kwa Kiswahili tunasema ndio kuondoa sumu au taka mwili. Ni kazi ya mwili wenyewe, sio kazi ya mikono au masikio. Ni mwili wenyewe ndio unajua jinsi ya kuondoa hizo taka. Na hizo taka kama nilivyosema awali ndio zinaleta maradhi. Kwa hiyo process hii ni muhimu sana. Hata kama utakula chakula gani, hata kama utakunywa dawa nzuri kiasi gani, ikiwa kutakuwa ndani ya mwili wako kuna mlundikano wa uchafu, hauwezi kupona haraka. Lakini ukiweza kufanikiwa kufanya hii kuondoa hizi takataka ndani ya mwili wako, utaona dakika moja tu umeweza kupona kabisa kirahisi. Kwa hiyo hakikisha unakuwa unakula kidogo, unapata muda mrefu wa kufunga ili mwili wako sasa uweze kujitibia na kuondoa hayo matakataka wenyewe na ubaki free. Nafikiri umeweza kunielewa vizuri. Sasa unaweza ukajiuliza nifunge muda gani? Tulio wengi sana process ya kufunga huwa tunafikiri labda ndo ile mpaka Ramadhani ifike au wale Wakristo mpaka Kwaresma ifike. Hapana. Kufunga unaweza ukafunga kati ya masaa 12 na masaa 16. Ikiwa we ni mgonjwa sana, yani ugonjwa wako ni wa muda mrefu au unakusumbua sana, basi jitahidi kufunga masaa 16. Na wewe ambaye una maradhi tu ya kawaida au unataka tu kujiweka vizuri kwenye mwili wako, basi funga angalau masaa 12. Ninavyosema angalau masaa 12, maanake yasipungue masaa 12. Na unafunga hivi, funga yako iwe kula chakula saa 12 jioni, yani chakula cha jioni kula saa 12 jioni. Alafu hapo katikati usile chakula kingine chochote mpaka kesho saa 1. Saa 1 asubuhi ndo unaweza ukanywa chai au ukanywa uji au ukanywa chochote kile ambacho unapenda kunywa saa 1. Sasa ukiangalia kutoka saa 1 asubuhi mpaka saa 12 ile ya jana, masaa 12 yamefika. Kwa hiyo kwa wewe ambaye unataka tu kuwa na afya njema, unaweza ukawa unajitahidi kufanya hivyo. Kwa unakula saa 12 jioni, alafu breakfast unakula kuanzia saa 1. Lakini kwa wewe ambaye sasa ni mgonjwa, unataka kufunga angalau masaa 16 kwa siku. Maana uwe katika ile masaa 24 uwe na masaa 8 tu ya kula. Yaani hapo masaa 8 ndio unaweza ukala, lakini masaa 16 uwe unaweza ukakaa bila kula. Sasa unaweza ukasema nayo ni ngumu. Hapana, sio ngumu. Chakula cha jioni kula saa 12 jioni, alafu breakfast yako kula saa 4 asubuhi. Yaani kuanzia saa 4 ndo unaruhusiwa kula. Nafikiri pia ni process rahisi tu, kwa sababu tulio wengi pia hata maisha yetu ndo huwa yanaruhusu tuanze kula kuanzia saa 4. Kwa hiyo kama unakula saa 12 jioni, ukila kuanzia saa 4 asubuhi, tayari maana yake utakuwa umeshaweza kufunga masaa 16. Nafikiri umeweza kunielewa vizuri. Hiyo process ya kufunga ni muhimu sana, na ndio itakusaidia kuweza kuondoa takataka ndani ya mwili wako, na ndio itasaidia sasa mwili wako kuweza kujiponya wenyewe. Sasa kitu cha pili sasa ni chakula ambacho tunakiweka ndani ya miili yetu. Tumeshaondoa zile takataka zote, tuko vizuri. Sasa mwili wetu unahitaji vitu muhimu ili uweze kurekebisha hayo maradhi yanayotusumbua. Hapa sasa ndio tunatakiwa kuwa tunakula chakula fulani ili kiweze kusaidia kuweza kutibia hayo maradhi na kuuacha mwili wetu ukiwa vizuri. Sasa ni chakula gani tunapaswa kula? Nafikiri pengine unasubiria sana sasa nikutajie kuwa kula kitu fulani, kitu fulani, kitu fulani, kitu fulani. Naomba nikwambie kama unasubiria hivyo umekosea sana. Hapa siwezi kukutajia kuwa kula hiki na hiki na hiki na hiki, lakini nataka nikutajie sifa 4 ya chakula unachotakiwa kula. Ni chakula ambacho kinaishi. Kwa kizungu inaitwa living food. Ni vyakula ambavyo vinaishi. Kwa mfano, ukichukua maharage, ukienda kupanda, yanaota. Tafsiri yale maharage yanaishi.
Ukichukua njegele ukienda kupanda zinaota. Tafsiri yake ndani ya zile njegele kuna uhai. Ukichukua viazi ukienda kuvipanda vinaota. Tafsiri ndani ya vile viazi kuna uhai. These are living food. Kwa hiyo jitahidi kula vyakula ambavyo ni living, vyakula ambavyo vinaishi, vyakula ambavyo vina uhai. Hata kama tunaenda kuvikula, maanake tunavipika, vitakuwa vina uhai, vina nguvu kuliko vile vyakula ambavyo huwa vinakaa kwenye maboksi au vinakaa kwenye machupa, vinakaa kwenye masupermarket kwa muda mrefu. Hivi vyakula ambavyo vina uhai huwa maisha yake ni mafupi sana. Yaani ukishakipika kinakaa muda kidogo tu kinaharibika. Lakini hivi vyakula ambavyo viko madukani au viwandani, vinatoka viwandani, unakuta chakula kimekaa kwenye ukuta miaka 3. Nafikiri unaweza kuelewa kuwa ni chakula ambacho hakina maisha na hakifai ndani ya mwili wetu. Kwa hiyo muhimu sana, hakikisha unakula vyakula vyote ambavyo vinakuwa vina uhai. Lakini kitu cha pili, penda sana kula vyakula ambavyo havikukobolewa. Sawa sawa, havikukobolewa. Kama unga utakula wadona, ngano tumia zile ambazo kukobolewa, vyakula vyote vile ambavyo havikukobolewa. Hii mambo ya sembe punguza na ikiwezekana acha kabisa. Sifa ya tatu ya vyakula ambavyo tunatakiwa kula, vinatakiwa vile vyakula vilivyotokana na mimea. Vyakula vilivyotokana na mimea. Acha kabisa vyakula vinavyotokana na wanyama, acha kabisa vyakula ambavyo vimetoka kiwandani. Vinaweza kuwa vimetokana na mimea lakini vimepita kiwandani. Vikishapita kiwandani mara nyingi sana huwa vinapoteza ile quality ya mimea. Kwa hiyo penda sana kula vyakula ambavyo vimetokana na mimea straight. Sasa na kitu cha nne ni muhimu zaidi, penda kula vyakula ambavyo vina maji zaidi. Sasa kwa kizungu vinaitwa water rich food, vyakula ambavyo vina asili ya majimaji. Kwa mfano, matunda yote yana asili ya majimaji, mboga mboga zote zina asili ya majimaji, viazi vina asili ya majimaji, na vitu mbalimbali ambavyo unavijua wewe vyenye asili ya majimaji, yani vyenye maji mengi. Hivyo ndivyo muhimu sana kwenye mwili wako. Kwa nini tunahitaji vyakula hivi vyenye asili ya majimaji kwenye mwili wetu? Nafikiri unafahamu kuwa 70% ya mwili wetu ni maji. Kwa hiyo ili tuweze kupona haraka, tunahitaji kula vyakula vyenye asili ya majimaji sana, na mwili sasa ndio unaweza ukaheli na ukapona haraka. Kwa hiyo ninavyosema kuwa tunatakiwa kula vyakula vyenye asili ya majimaji sana, sisemi kuwa tusile kabisa vyakula ambavyo sio vyenye asili ya maji, lakini vile ambavyo sio vyenye asili ya maji basi tupunguze intake yake na tule zaidi vyakula vyenye asili ya maji. Kwa mfano kama ndizi ni tunda lakini halina asili ya maji. Sasa kwa hiyo ndizi tunakula kwa kiasi kidogo, lakini tikiti maji lina maji mengi, basi tunakula tikiti maji zaidi. Papai lina maji mengi, tunakula papai zaidi. Tango lina maji mengi, tunakula tango zaidi. Ugali hauna maji mengi, tunapunguza kiwango cha ugali. Nafikiri unaweza kuelewa hivyo vyakula ambavyo vina maji mengi. Basi ukishakuwa umefanya tu huo utaratibu, utaona mwenyewe hali yako ya kupona na maradhi kukuachia inakuwa ni haraka sana bila kikwazo chochote. Lakini kitu kingine cha muhimu, hivi vyakula vyenye hizo sifa nne nilizokutajia, kuwa kiwe chakula kinachoishi, kiwe chakula ambacho hakijakobolewa, kiwe chakula kinachotokana na mimea na kiwe chakula ambacho kina asili ya majimaji, hivi vyakula huwa havikai sana. Yaani hata ukivipika ukaweka hapa au hata hayo matunda ukiweka hapa, unakuta baada ya muda mfupi tu kimeshaharibika. Ile kuharibika maana yake hawa bakteria wa nje wanakipenda kuwa is a living food, ni chakula kizuri. Kwa hiyo hata mwilini kwetu tukikiweka, maana yake kitakuwa decomposed haraka na mwili kuweza kuabsorb. Lakini kama utakuwa unakula chakula ambacho kinakaa kwenye kabati miaka 3 au miezi 6, kwa hiyo hata kikiingia kwenye mwili wako hakiwezi kumeng'enywa haraka. Hauwezi kupata zile benefit muhimu ambazo mwili wako unahitaji haraka. Hivyo unajikuta unachelewa kupona. Sasa utajiuliza, sasa mbona mimi nakula vizuri lakini mbona nachelewa kupona? Unavyoviweka huku vinakuwa havina uwezo wa kumeng'enywa haraka, hivyo mwili wako haupati zile benefit kwa haraka haraka, ndio maana unajikuta unashindwa kupona. Lakini ukiwa unakula hivyo vyakula vyenye hizo sifa nilizokutajia, Utaona kabisa Mungu anakusaidia, unaweza kupona haraka kabisa bila kutumia dawa yoyote, bila kuwa na complication yoyote.